Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni muhimu sana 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 jamani, ili usiweze kupitwa na chochote. Tunapika kwa njia nyepesi kabisa, tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni pilau bubu, haihitaji nyama ila ni tam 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 sana. Kwa mahitaji utahitaji jera au jira vijiko 10 vya chakula. Utaviweka katika sufuria yako au katika pani yako yoyote, na kisha utaviweka jikoni na kuanza kukoroga, kuchanganya. Moto usiwe mkali sana visije vikaungua, moto uwe wa saizi, na utavichanganya mpaka viwe na rangi ya brown. Ukishaona vimekuwa na rangi nzuri ya brown, utavitegua vipoe na kisha utavisaga kwenye grinder yako ili kupata unga wake. Kisha utachukua sufuria yako nyingine na kuweka mafuta ya kupikia mils 400. Kiwango cha mafuta kinatokana na kiwango cha mchele. Kwa kiwango changu cha mchele nitahitaji mafuta mils 400, na kisha nitaweka vitunguu vya maji vikubwa nilivyovikata. Hapa nitaweka vitunguu vitatu mpaka vinne, kwa kiasi nilichotumia mimi ni vitunguu vitatu. Tafadhali tu kukumbushe kama umekwisha kusubscribe, usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na jambo lolote au na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Na utakaanga vitunguu vyako mpaka vitengeneze rangi ya brown, visiungue ila vitengeneze rangi ya brown. Na kisha tutaongeza vitunguu saumu vilivyosagwa lakini havijapondeka kabisa vikalainika, hivi ni size ya kati tu, vijiko vitatu vya chakula. Ni kitunguu saumu vijiko vitatu vya chakula. Kisha utaendelea kuvichanganya pamoja na vitunguu vyako maji mpaka uhakikishe vimelainika vizuri. Nadhani unaweza ukaona hapo, unaendelea kuvikaanga na vitunguu vyako vya dhani vitakuwa vimeshaanza kulainika. Na kisha tunaenda kuongeza ule unga wa jera ambao tayari tulikwisha kuisaga. Nadhani uliona ile jera tulikaanga pale mwanzo, tumeshakwisha kuisaga. Sasa tunaenda kuongeza unga wake. Kwa hiyo unaona rangi imebadilika na kuwa rangi ya brown. Na kisha hapa tunaenda kuongeza masala. Hii ni mixed masala, tumeongeza vijiko 2 vya chakula. Kwa hiyo tutaendelea kukaanga, kuchanganya kwa pamoja, na kisha tutaongeza nyanya iliyosagwa. Hii ni nyanya kubwa 3 mpaka 4, ila kwa kiwango cha nyanya nilichoweka mimi nimeweka nyanya kubwa 3, na kisha nitaendelea kuzichanganya. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uhakikishe nyanya yako imeivia vizuri kabisa katika mchanganyiko wako. Nadhani unaweza ukaona. Na ukiona inashika unaweza kuweka maji kidogo ili kuondoa mshiko, na kisha utaongeza sukari. Hapa sio sukari nyeupe, hii ni sukari ya brown. Nimeweka vijiko 5 vya chakula. Kiwango cha sukari na chenyewe kinategemea na kiwango cha mchele unaopika. Nadhani unaona hapa ni vijiko 5 vya kulia chakula, vijiko 5 vya chakula vya sukari ya brown. Kisha utaendelea kuchanganya sukari yako na kisha utaongeza soya sauce. Soya sauce hapa nimeweka vijiko 2 vya chakula. Hiyo ni soya sauce vijiko 2 vya chakula. Nadhani unaweza ukaiona vizuri. Na kisha utaendelea kuchanganya mchanganyiko yako. Soya sauce inasababisha pilau lako liwe na ladha nzuri, lakini vile vile pamoja na sukari vinasababisha liwe na ladha nzuri zaidi. Na ukiona sufuria yako kama inashika kama hapo unavyoona, unaweka maji kidogo ili kubandua ile hali ya kushika. Na kisha nimeongeza mchele kilo 2. Utachambua mchele wako vizuri na kisha utachanganya katika ule mchanganyiko wako. Unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe. Ukisubscribe utabonyeza ile neno lililoandikwa kwa rangi nyekundu na itakuwa imetusaidia sana. Ni support moja kubwa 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 sana. Utachanganya mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na kisha utaongeza chumvi vijiko 2.5 vya chakula. Sasa chumvi ni kutokana na uhitaji wako.
Na vile vile unaweza kusaidia kukuza channel hii kwa kushare video yetu, video hii pamoja na video zetu nyingine. Unaweza ukatembelea kwenye channel page yetu ukajionea mapishi mbalimbali, ukashare na ndugu, jamaa na marafiki. Na ukiona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, utaongeza maji lita 3. Hapa sio lazima yawe maji ya moto, unaweza kutumia maji ya moto, unaweza kutumia maji ya baridi, lakini maji lita 3. Utachanganya vizuri na kisha utafunika sufuria yako na kupika katika joto la size ya moto wa size ya kati. Hapa nimetumia jiko la mkaa, ila unaweza kutumia jiko lolote kwa dakika 20 mpaka 30. Na ndani ya dakika 30 ukifungua ukakuta ububu wako hujaiva, basi utanyunyiza maji mengine kidogo na kufunika uendelee kuiva ndani ya dakika nyingine chache. Lakini kwa mimi dakika 20 na 30 ububu wangu umetoka vizuri, ububu wangu umeiva. Wali huu ni mtamu sana, harufu yake ni nzuri sana, unaweza ukala kwa kitu chochote.